Msikilizaji ameandika, naomba nielezwe kweli, mwaka 1798 Kanisa Katoliki liliondolewa katika uinjilishaji kutoka katika utawala wa Ufaransa. Kama kanisa lilitokea kudhulumiwa hivyo, pia nielezwe nini kilitokea kwa mtawala Kostantino dhidi ya Kanisa Katoliki la Mitume. Anaitwa Flavian Mjama wa Mayani, Musoma.
Kwanza kuna vitu viwili. Konstantino ni wa zamani sana, ambaye alikuwa katika karne ya 4 mwaka 313, na ndiye aliyekuwa mfalme wa Kirumi wa kwanza kuwa Mkristo, na yeye ndiye aliyesaidia katika kuinjilisha na kuweka Ukristo. Sasa katika karne ya 18 kule Ufaransa palikuwepo mapinduzi ya Ufaransa. Katika historia tutayaongelea sana juu ya yale mapinduzi ambayo yalijaribu kuitoa kanisa kabisa katika mfumo wa siasa, katika mfumo wa jamii. Wakajaribu kuitoa siasa kabisa, na wakaonyesha kwamba, yani walikuwa wanasema kwamba binadamu fanya unachotaka, ni huru, ni harari yako, mradi haumdhuru mwingine. Wewe fanya unachoweza, mradi haumdhuru mwingine, kila unachokifanya ni harari, hakuna cha Mungu, hakuna cha nini. Hiyo ndio ilikuwa ni tunaita French Revolution au mapinduzi ya Kifaransa. Na mapinduzi yale yaliendelea, sio mwaka ule, ni kabla ya hapo, mpaka yalipokuja kumalizwa na Napoleon alipopindua. Na Napoleon aliyopindua yeye sio kwamba alisaidia kanisa, hapana. Yeye alipopindua ndiye akataka yeye ndiye papa karibu, awe papa wa kanisa, na yenyewe ndio ikawa hata mbaya zaidi kuliko yale mapinduzi ya Ufaransa. Kwa kweli ilikuwa hali ngumu sana. Ilikuwa hali ngumu sana, na miaka unayoongelea hapa kwa kweli ilikuwa ni vita kati ya Ufaransa na Prussia, ambapo ndio hata na walipokuwa wanafanya mtaguso wa kwanza wa Vatikano miaka hiyo, baadaye ndiye kaja ikaleta shida vile vile. Lakini hasa kwa namna ya pekee ilikuwa ni mapinduzi ya Kifaransa yaliyoleta shida katika kanisa.